Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa, karibu tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa kila siku ambapo mimi nakusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu hapa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi hapa ya tarehe 4 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya habari, mimi nikianza moja kwa moja na magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji ya michezo pamoja na burudani ndio yanakuwa yako juu hapa. Basi mimi naanza nayo kucheza nayo haya hapa mpenzi mtazamaji. Basi bila kupoteza wakati nianze na gazeti gani leo siku ya Alhamis? Kama kawaida, amani waga linatawala siku ya Alhamis, linakuwa liko juu na wanakuambia matiti saa 6 gumzo kwa mastaa, wanakuambia Amini Linah Sanga atabaki kuwa juu, anakuambia Mwakifyamba mbaroni kwa gari la wizi, anakuambia Lema kikangoni, Esther Matiko atimuliwa bungeni, anakuambia CAG afunguka bunge kumsusa, anakuambia Jokate ataja sifa za mume wake, anakuambia Zengwe laibuka mjengo wa Mbosso, anakuambia OFM ya ufungia kazi ya baini yaliyo nyuma ya pazia. Gazeti la Bingwa wanakuambia kazi ya Zidane ya mkosha Ronaldo, wanakuambia TP Mazembe washtua, anakuambia washtua, anakuambia watu watua gafa Songwe kuwapoteza maboya Simba. Pia anakuambia Aussems awatuliza wachezaji wake, kiporo cha JKT chaharibiwa na mvua. Wanakuambia Zahera ataka pointi 3 Mtwara. Mbappe roho kwatu kumkabiri Pele. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma hapa anakuambia ngoma nzito, Solskjaer akili kuwa na mtihani mgumu Man United. Anakuambia Bale agoma kung'oka Real Madrid. Aha. Gazeti la Mwana Sport wao wanakuambia Simba yaitesa TP Mazembe watua na hofu. Mo aitisha kikao cha dharura. Hapa chini wanakuambia Mwinyi Zahera ashtukia kitu huko Ndanda, anakuambia nyota TZ asimulia ishu ya kunyongwa, anakuambia hey Arsenal kukomalia top 4. Katika ukurasa wa nyuma Mwanaspoti wanakuambia Mourinho beef la Mourinho aendelea kumchimba Paul Pogba. Tuachane basi na magazeti haya ya michezo, burudani, udaku, tuingie katika magazeti ya hard news. Sasa tunakutana na gazeti la Mwananchi, wanakuambia vurugu maandamano ya kumng'oa rais Bouteflika wa Algeria, anakuambia mauaji ya wageni yanayoendelea kusumbua Afrika Kusini. CAG wanakuambia wingu zito mwenyewe atahadharisha linaweza kuibuka katika tatizo kubwa zaidi badala ya kupata suluhisho. Anakuambia wasema kuna maswali na utata kuliko majibu, wataka busara itumike. Polisi aeleza alivyouopoa mwili mtoni ukiwa umeanza kuharibika. Hoteli za Ngurudoto Impala kupigwa mnada Arusha. Haya, wanakuambia Magufuli, muda wangu ukifika nitaondoka tarehe hiyo hiyo. Ziara ya Liquid bungeni iliyoibua mjadala, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma anakuambia mvua yatibua mipango Simba, katibu TFF aishauri Yanga. Habari Leo wenyewe wanakuambia vigogo Vodacom waburuzwa kortini, askari magereza anaswa na meno ya tembo watatu, Magufuli azishushia rungu halmashauri, ujenzi Ubungo interchange usipime. Sawa, nakwambia sakata la CAG sasa kizungumkuti. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Solskjaer ajipa matumaini United, Bundi aendelea kuiandama Malindi, Yanga hesabu za ndanda, kocha Azam ajipigia debe. Wanakuambia Pierre Liquid atikisa bungeni. Gazeti la Uhuru wanakuambia baba afungwa miaka 30 kwa kumpa mimba binti yake kidato cha kwanza. Anakuambia DPP afunguka Afunguka bosi wa Voda kutinga kotini, awataka wakuu wa kampuni nyingine wazingatie sheria za nchi. Ni katika kesi ya kuhujumu uchumi wa bilioni 5, wamo vigogo wengine 6. Wanakuambia mama adakwa kwa tuhuma za kuiba kichanga. JPM atoboa siri mpya ya ulipaji fedha korosho. Anakuambia saa 24 nzito za hatima ya Lema. Wanakuambia mvua yalowesha kiporo cha Simba pamoja na Boko ajaa noti, ajibu awakosa Ndanda. Haya, wanakuambia Pierre aliteka bunge. Wanakuambia Majaliwa amhakikishia tiketi ya kwenda Misri kuishangilia Taifa Stars. Mtanzania wenyewe wanakuambia CAG Asadi na hofia mgogoro wa kikatiba. Anakuambia JPM akerwa na mkandarasi ujenzi wa barabara. Mwalimu afanya wanafunzi 10 darasa la kwanza wake zake. Bwana, ukurasa wa 10, hebu ingia unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakuambia MC Pilipili azidi kupaa, Yanga Ndanda mzuka juu, mvua ya saa moja ya airisha mtanange wa Simba pamoja na JKT Tanzania. Hapo anakuambia Majaliwa kumpeleka Misri Pierre Liquidi. Haya, fahari yetu wanakuambia wabunge waliotelekeza watoto hadharani. Magufuli fukuzeni wakandarasi wabovu, asema hata kama wakishinda tenda. Anakuambia madeni ya Lema hadharani bungeni. Jamvi la Habari wanakuambia JPM azidi kuchanja mbuga kusini, asema ni marufuku kwa mkurugenzi kuomba fedha za ushuru wa korosho, awataka wawe mstari wa mbele kukuza zao la korosho. Avitaja vyama vya ushirika kwa kuwadhulumu wakulima, aiagiza Wizara ya Kilimo. Wanakuambia deni la milioni 644 la mpagawisha Lema. Anakuambia Spika Ndugai awataka wabunge wenzie wamwelewe kwa nini Lema hana utulivu. Asisitiza lazima Lema ahudhurie kikao cha kamati ya maadili leo kuthibitisha kwa nini bunge ni dhaifu. Anakuambia Kombo Mali mselfu ni mkorofi tangu Mloo akiwa hai. Wanakuambia wazabuni 2000 anakuambia wameshalipwa. Haya, kinachoifanya Tanzania kuyazidi mataifa makubwa kwa amani, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari. Haya, Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia Harmonize amvisha pete ya uchumba mpenzi wake. Anakuambia mvua yavunja mechi ya Simba dhidi ya JKT. Wanakuambia Pierre Liquid alikwa bungeni, waziri mkuu amwahidi tiketi ya ndege kwenda AFCON Misri. Haya, Majira wanakuambia DPP awang'ang'ania wakurugenzi DES. Anakuambia kijaji, nchi haina tatizo la mzunguko wa fedha. Vigogo Vodacom kizimbani kwa kesi ya kuhujumu uchumi. Wanakuambia hapa Magufuli awaonya vikali viongozi nchini, awataka wahakikishe wanaondoa vikwazo kwa wawekezaji ili wasaidie kuimarisha uchumi. Atangaza neema Mtwara, ahidi kujenga barabara. Serikali yaonya walimu wanaochangisha wanafunzi. Ase, hiyo tabia bado inaendelea sana kabisa. CAG afunguka bunge kutangaza kumsusa. Anakuambia spika kutaja wabunge waliotelekeza watoto. Majira katika ukurasa wa nyuma anakuambia mvua yavunja mechi ya Simba pamoja na JKT Tanzania, Yanga yaendeleza rekodi na Ngwanda. Haya, gazeti la CAG, gazeti la Nipashe wanakuambia hoteli za bilionea wa Ngurudoto kupigwa bei. CAG Asadi afunguka ajibu mapigo ya bunge. Msekwa atoa ufafanuzi. Wanakuambia hatima ya Lema rasmi leo. Spika madeni yamewapa wabunge misongo ya mawazo. Tanzanite wanakuambia kituo cha kupoza umeme Kigamboni kukamilika Aprili. Wanasema JPM muda wangu ukifika nitaondoka tu. Asema yeye ni yule yule, hatobadilika, awashukia makandarasi wanaoboronga. Anakuambia Ndugai anika madeni ya Lema, wabunge waliotelekeza watoto hadharani. Ukurasa wa 7, hebu ingia unaweza ukakutana na hivyo vitu. Ukurasa wa nyuma nakuambia Majaliwa kumpeleka Konk Liquid African, Messi Ronaldo waongoza kwa mkwanja.
Tumalizie na gazeti la Rai hili hapo, anakuambia bunge la moto, CAG awaunganisha Ukawa, anakuambia yanayoendelea Afrika Kusini ni zao la ubaguzi wa rangi. Wanasema ACT Wazalendo yapata watetezi lukuki. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Rai wanakuambia Amunike awapa somo wachezaji wa Taifa Stars. Mpenzi mtazamaji, bila kusahau tucheze na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia mbunge aibua madai mazito kwa Mwalimu, anakuambia Pierre Rikidi aiteka bunge, Yanga yaibangua Ndanda leo, anakuambia mbunge anayefuata ni Godbless Lema, anakuambia CAG Sing'oki atoa msimamo mzito, ataka bunge lianike mahojiano yote ya kamati ya maadili. Anakuambia Msekwa alishangaa bunge, asema azimio lao halijapata kutokea. Askofu Bagonza ahoji maswali magumu, na Magufuli tengenezeni gongo iliyopimwa. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ya leo ya siku hii hapa ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2019. Tukutane kesho kama kawaida. Asante kwa kuwa na mimi.